Ndio, kwa hiyo tunaendelea pale tulikoishia kwenye restoring force, ambako ni restoring force is equal to K times X, where F is restoring force, K is the force constant of a spring or spring constant for a spring, X is displacement from equilibrium. So tunamaanisha nini? Kwamba restoring force ni ile force sasa ambayo labda umevuta barabendi au rubber band ikajirudi, ile ndio inaitwa restoring force. Kwa hivyo ni kama uli back up kitu kikarudi, ukikirudisha ndo unakirestore mahali yake ambako kilitakiwa kuwepo. Kwa hivyo K is a force constant au unaita spring constant for a spring, alafu X ni displacement, ule umbali ambao ulivuta kwa kupitia ile force, si ndio? Si ndio? Yeah. So oscillation in nature. So in simple harmonic motion anasema in a simple harmonic motion the motion is oscillatory. Kwamba inamaanisha kwamba in simple harmonic motion the motion is oscillatory. Inamaanisha nini? Meaning it moves in repetitive cycle. Oscillatory maana yake kina kitu kina move kwenye repetitive cycle. Ni kama umeachia pendulum ile, umeingia laboratory ukaachia pendulum, inakuwa inaenda hivi shwi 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 shwi, si ndio? Alafu mwisho wa siku ina move in a repetitive cycle, kwamba kwenda hivi na kurudi hivi ni repetitive cycle. Kwa hiyo ndio. Kwa hiyo for a mass on a spring the object moves up and down repeatedly, si ndio? For a pendulum it swings back and forth. Kwa hivyo kwa pendulum inaenda sharp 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 sharp, kwa spring inakuwa ina move hivi na kurudi hivi. Kwa hivyo periodic motion, the motion repeat after a mixed interval of time called a periodic motion. Kwa hivyo kama ni kuna periodic motion ni motion yote ambayo inarudia baada ya muda fulani, si ndio? Kwamba kama kitu kilienda hivi kikarudi hivi, hiyo ndio periodic motion, kwamba ile time ambayo kilienda na kurudi, si ndio? Sasa ule muda wote ndo tunaita one period. So the time for one complete cycle of a motion is called a period, and the number of cycles per second is called frequency. Kwa hivyo kama number of cycles per second, unajuaga hii formula kwamba frequency, tuiandike hapa kwamba frequency, mimi nitakuwa naandika makubwa maana nafasi ipo ya kutosha. Kwa hivyo frequency ni sawasawa na number of cycle divided by time, si ndio? Lakini hizi n ni number of cycles. Kwa hivyo tunasema hii ndo formula ya frequency ambayo tunaijua. Hii frequency yangu maybe nimeandika kwa namna ambavyo sio ya physics, lakini ndio inakuwaga number of cycle per time. Tunairudia tena ili muijue. Lakini for one period tunasema kwamba for one period kwamba tunasema frequency inakuja kuwaje, kwamba tuki swing pendulum, ngoja tuichore vizuri. Tuki swing pendulum kwa umbali huu, mass in the pendulum, ambako hapa ndo ilikuwa original place ambako ilikuwepo, tukaiswing kwa umbali huu ikaenda hadi hapa point A, alafu ikarudi point B, si ndio? Ikienda hadi point A ikirudi point B, hii imecomplete one complete cycle. Kwa hivyo number of cycles kwenye frequency itakuwa ni 1, si ndio? Lakini hii time iliyoenda na kurudi tunaitaga T kubwa ambayo ndio period, si ndio? Ambapo sisi sasa hapa tutakuja tutaweka T kubwa ambayo ndio period. Kwa hivyo frequency yetu sasa itakuwa ni F1 over T. Kwa hivyo kwa kitu chochote ambacho tunakiongelea kwenye hii simple harmonic motion, moja kwa moja kama ukijua ni kitu chochote ambacho kinaenda na kurudi, si ndio? Kinaenda point A na kurudi point B, maybe kama rubber band, alafu tunaongelea spring, alafu tunakuja tunaongelea mwishoni pendulum, simple pendulum. Kwa hivyo hivi ndio vitu ambavyo tunaviongelea hapa kwenye hii topic. Mtu asije akasema kwamba hii topic ni ngumu, sijaiona mahali ambako anaongelea. Kwa hivyo kitu chochote ambacho tunakiongelea hapa, chochote, hakutakuwa na kitu kipya. Ni vitu vile vile ambavyo wewe unavijua hata kwenye maisha yako ya kawaida umeshakutana navyo. Kwa hivyo tumeongelea rubber band, tumeongelea spring na tumeongelea simple pendulum. Kwa hivyo tukiendelea hapa kwenye part ya periodic motion, ndo kama vile nilivyokuambia, Number of cycles ikiwa 1 per period, frequency yetu ndio inakuwa namna hii, ambako period pia inakuwa inaweza ikawa given na equation ambayo ni 2 pi m over k, where m is the mass and k is the spring constant. Hii achana nao kwa sasa hivi, hatuitumii sasa hivi. Sisi sasa hivi tunaongelea generally. Kwa hivyo hii inatumika wapi kwenye pendulums? Hii inatumika wapi pia kwenye pendulum? So equilibrium position. So simple harmonic motion occur about a fixed position called equilibrium position. Equilibrium position tumeiongelea sana, nini maana yake? Mimi napendaga ndo lecture slide zangu ziende namna hiyo. At this point the net force acting on the system is zero, si ndio? Kwamba point ambayo tunaita equilibrium motion ambayo ndo tumesema kwamba ni point, kwa mfano kwenye pendulum namna hii. Kwa hivyo point ambayo ina act hapa tuna assume kwamba ni zero, si ndio? Pendulum imening'inizwa tu hivi shwap, si ndio? Force ambayo ina act hapa, ambayo imeact hapa sasa hivi tunasema ni zero. Hii ndio tunaita equilibrium position. Kwa hivyo umekuwa na rubber band yako imekaa imetulia, hiyo iko at equilibrium position. Kwa hivyo simple harmonic motion occur about a fixed position called the equilibrium position. Kwa hivyo pale ambako kitu chochote, iwe ni rubber band, iwe ni spring, imetulia tu, tunasema iko at its equilibrium position. At this point the net force acting on the system is zero. Hakuna force yoyote ambayo imetumika kuivuta ile spring au kufanya nini, kuipull ile pendulum, hamna force yoyote ile, ndio equilibrium position. So displacement from this position create a restoring force that tries to bring back the system to equilibrium. Kwa hivyo ukifanya displacement yoyote ambayo uta move kutoka kwenye distance ile ya equilibrium position mpaka kwenye position nyingine, hii pendulum bob kwa mfano hii ukaimove kutoka hapa maybe mpaka hapa position B, maana yake hii imechangia sasa, wanasema displacement from this position create a restoring force, ina create a restoring force ambao hichi kikifika hapa sasa kitabidi kije baadaye kijirudi, si ndio? Kije kijirudi. Kwa hivyo ndio hicho kitu ambacho tunakuja tunakiongelea. So amplitude, this is the maximum displacement from the equilibrium position. Kwa hivyo ile maximum displacement from the equilibrium position inakuwa determined na kitu kinaitwa amplitude. It determine how far the object moves from its central point. Kwa hivyo tunasema maximum displacement. Wewe kama unavyojua kwamba hata ukiachia pendulum mara kwanza itaanzia mbali, si ndio? Hapo ulikoanzia, alafu wakati inarudi na kuendelea kwenda na kurudi kwenda na kurudi, kuna saa itaanza kupungua umbali ambako itakuwa inaishia kwenda, si ndio? Mpaka itakapokuja kusimama. Lakini amplitude ni ile maximum displacement kuanzia pale ule umbali wa mwisho kabisa ilikoenda kutoka hapa maybe mpaka huku. Hii ndio amplitude ambayo tunaita amplitude. Hii ni maximum displacement of an object. Kwa hivyo tunasema this is a maximum displacement from equilibrium position, a maximum displacement from the equilibrium position. It determines how far the object moves from its central point. Kwa hivyo ita determine how far object ime move kutoka kwenye central point. Hii ndo tunaita central point. Kwa hivyo object imeondoka hapo kwa umbali gani? Kwa hivyo nadhani ndo hicho tumeshaelewana. Kwa hivyo energy in simple harmonic motion, the total mechanical energy in simple harmonic motion is conserved and it oscillates between kinetic and a potential energy. Kwa hivyo kama unavyojuaga pendulum bob ina undergo two types of energy, kinetic energy na potential energy. Nadhani mnakumbuka O level. So at the point, at the equilibrium position, all energy is kinetic, si ndio? Energy due to motion. Kwa hivyo at equilibrium position all energy is kinetic, while at maximum displacement ambao ni amplitude, all energy is potential, si ndio? Kwa hivyo at its equilibrium ni kama mtu mwingine anaweza akasema at its equilibrium, kwa ile all energy isiwe potential kwa sababu yenyewe ndio inavutwa na gravity au alafu inakuwa kinyume. Sasa ishike hivyo hivyo, inakuwaga hivi at equilibrium position, kile kitu kina ile object kwenye pendulum inakuwa na all energy inakuwa ni kinetic energy ambayo imekuwa conserved, si ndio? Maana yake ndio maana ikatulia.
Energy ambayo ilikuwa conserved ni kinetic energy, ndio maana kile kitu kimetulia. While at the maximum displacement all energy ambayo ilikuwa conserved ni potential. Maana yake kilipovutwa potential energy sasa ikataka kutumia gravity sasa kuirudisha, na ndio maana tunasema at maximum displacement energy ambayo ilikuwa conserved ni potential, alafu at equilibrium position energy ambayo ilikuwa conserved ni kinetic energy. Kwa hivyo mechanical formula for simple harmonic motion tunasema the position x, hivi viti visikuchanganye. Hii sasa tunaweza ukasema ukiona x mabano t ni kitu hicho hicho kama kuona x. Kwa hivyo the position x of an object in simple harmonic motion can be described as hizi ni mechanical formula sasa. Xt is equal to A cos WT, where A is equal to amplitude, W is equal to angular frequency related to the period and frequency wherever hiyo hapo. Sasa mi kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka tuelewe kwanza ni kitu kimoja kwamba hizi ni formula, hatujaziderive, hatujafanya chochote, na ndio maana nimezisoma tu ovyo ovyo, sijataka tuzitilie maanani alafu nikwambie uandike, wala usijisumbue ukasema hadi niandike mpaka sijui ndio zitakuja kunisumbua mbeleni. Hamna shida, unaweza ukaziandika sasa hivi, unaweza ukaziandika huko mbele, maana tutazitumia kwenye maswali.